Pacome Peodoh Zouzoua, mchezaji mpaka kufikia kwenye daraja la ubora anajengwa na vitu vikubwa vitatu: performance, consistency na availability. Pacome Zouzoua na kila kitu kwenye hivyo vitu vitatu. Kwanza, availability, mara zote anapatikana pale ambapo anahitajika, mara chache sana amekosekana kwa sababu ya majeraha. Pili, performance, game ambazo zote amecheza amedeliver good performance. Ni ngumu sana kuzitafuta mechi ambazo hajafanya vizuri. Tatu, consistency, natumia case study ya tangu atue kwenye ardhi ya Tanzania akiwa na jezi ya Wananchi, amekuwa na performance nzuri day to day, week to week, month to month, year to year. Hajawahi kuwa wa kawaida hata kidogo. Top top player kwenye ardhi ya Tanzania, standard ya juu kabisa. Nyota bora wa ligi ya Tanzania kwa sasa, agree or disagree, ni Pacome Peodoh Zouzoua. Kwenye safu ya ushambuliaji ya Yanga ni Pacome pekee anayeonyesha kiwango kinachoendana na standard ya Yanga. Sio rahisi grupu kubwa la wachezaji kucheza kwenye kiwango cha chini halafu mchezaji mmoja kuweza kumaintain ubora wake kutoka mechi hadi mechi. Kwa levo ya Yanga haitakiwi kuwa hivi. Ecua, Dube, Doumbia, Chikola na yoyote anayepata nafasi ya kuvaa jezi ya Yanga lazima waboreshe sana performance yao. Sio kila siku itakuwa Pacome tu. Na hii ni Nili TV, achia komenti yako, pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa taarifa mbalimbali, alau notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tunapoweka taarifa mpya kwenye channel yetu ya Nili TV. Namzungumzia Pacome Peodoh Zouzoua, ambapo jana Young Africans imecheza dhidi ya Fountain Gate na kuibuka na alama tatu muhimu, goli la kwanza likifungwa kwa penati na Prince Mpumelelo Dube, huku la pili akifunga Peodoh Zouzoua baada ya kuingia kipindi cha pili akifanyiwa substitution kitokea sabu. Mimi ni Lizo Spotted, wakati mwingine, bye bye.